Katika 1 2 3 leo tena Masifa Entertainment Mwarabu TV tuko pamoja tena, na unaowaona mbele ya skrini yako ni HQ nzima, crew nzima la wazee wa Talent Music, na outfit kama zote na hali kubwa kama zote na hadhi kama zote, nyota tano. Mimi sina time ya kupoteza zaidi ya kupiga nao mastori mengi sana. Baba ni gani?
Ah, shwa shwa.
Kama kawa.
Amina.
Habari?
Mzuri.
Ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Mdogo wangu nionyeshe basi kidogo.
Fresh.
Nakuonyesha baadaye. Wewe ni aje?
Kawaida sana mzee.
Safi kama safi.
Unyama, msemaji, fresh kama kawa kabisa.
Semaji. Ni aje? Kama kawa. Designer nani? Sijui nianze na nani hapa. Designer ambaye amehusika leo nani?
Twende, yuko ndani.
Yuko ndani utamjua baba.
Yuko ndani.
Utamjua.
Anyway, labda kwa haraka sana, kwa Special Boy. Leo unajisikiaje mwanangu kwa sikia leo?
Leo niko fall.
Kama kawaida.
Yes.
Hujapiga vitu vyako babu?
Kama vipi?
Kulewa nini?
Au waga silewi?
Tulandie hapa kwa sababu ya
Au sio?
Yes.
Anyway, lakini pia katika jambo zote kubwa kuliko labda kwa haraka sana, outfit imekosti shilingi ngapi leo?
Outfit ya suti.
Yes.
Hii ni order kutoka kwa boss.
Itoka kwa boss.
Yes.
Kwa labda tujiongeze kwa boss mwenyewe.
Yeah.
Zasta the boss. Zasta the boss.
Yes.
Anyway, Rocky kama Rocky. Naona watupia vitu vyako kama kawaida. So kilevi hicho kaka.
Na hii hapa energy.
Feelings zako kwa leo ni gani?
Ni kubwa mno. Nadhani nitakwenda, yaani watu watakwenda kuzishuhudia hapo hapo ndani.
Okay. Labda kwa haraka sana, madam ambaye mmeambatana naye hapo, outfit imekosti shilingi ngapi kule?
Madam hapo ni 50,000 kitu hii hapa. Na vitu vingine yani siwezi nikamalizia kwa sababu ni vingi mpaka nikae chini napiga mahesabu.
Mimi najua. Mimi najua, usinichanganye. Mimi najua. Milioni 3. Sasa hela zilifika kwangu. Kwani unataka nisambue? Oya mwanangu we, hela zote zimefika kwangu. Kwa hiyo mimi najua hela iliyotumika hapa ni milioni 3. Sio hela ndefu, ni milioni 3. Namshukuru mdogo wangu alifanya kitu ambacho kinaeleweka. Milioni 3 ilifanyika, unyama ni mwingi. Maadamu umependeza. Natamani hata nivuruge ndoa yangu kwa ajili yako.
Anyway, feelings zako kwa leo ni gani zaidi sana?
Mimi naamini kwamba watu watakwenda kuenjoy kwa sababu tuna vitu vikubwa ambavyo tumeviandaa na nadhani sana sana tumefocus sana kwenye kuwafurahisha watu. Yani tunaamini hivyo tutafanya kitu kikubwa.
Na labda nimeongea na watu wengi sana, feedback ni kubwa na wameonyesha kuwakubali sana. Special wewe unahisi ni nini kinasababisha wao wakubali sana?
Au maandalizi. Wanaamini kabisa kuna kitu kikali na ndio maana wamekuja.
Okay.
Iko hivyo, yes.
Na labda
Wewe special, kuna mtu inabidi umtaje. Kuna mtu inabidi umtaje. Mrudishie mic, arudishe.
Yupi nitaje?
tutajie.
Taja.
Tutajie.
Mtaje. Mimi sina suta.
Yupi?
Nani tutajie?
Mimi sijui, anasema nitaje.
Baba Levo kipo hapo.
Aseme akwambie mwenyewe.
Oya, kuna mtu mwanangu.
Nani?
Au niseme nisiseme?
Sema baba, sema kwa niaba ya watu wazima wanaotufuatilia sasa.
Kwa toto likali. Kwa toto likali.
Au ni Jeni?
I say big up shout out sana kwa Jeni. Unyama ni mwingi.
Jeni ameweza kuhusika kutusababishia leo watu wote tumesimama dede kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Labda tusiponde muda sana, au sio?
Zasta the boss.
Twende ndani. Lakini na sasa The Boss amehusika, lakini pia waalikwa wamekubali show nzima.
The boss lady.
Na natarajia mle ndani hamtotuangusha, au sio? Neno moja kwa mashabiki zetu.
Tunawapenda sana.
Asante sana.
Amina.
Labda kwa MC ndio.
Oya brother, sikiza nikwambie. Mimi ndo MC muhusika. Ama dogo amenitoa Dar es Salaam mpaka kufika hapa. Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine mimi nawakubali. Alobo Vibe na media zote za Nyarugusu Camp mimi nazikubali sana. Nimefanya kazi na Champagne, nimefanya kazi na Diamond, nimefanya na watu wengine wote. Nyarugusu mimi nikubali sana. Lakini hawa madogo wamenifika kunako kama The Rock Nation, kijana ambaye anafanya vizuri sana. Lakini kama Special Boy OG ni kijana fulani ambaye mimi namkubali sana. Kwa hiyo mimi nakubali medias kwa sababu mtanisupport kwa namna moja ama nyingine. Ni mbembe mwenzenu, nipo kwa ajili yenu. Tusikilize unyama kwenye Youth Center, ambaye atakuwepo atasikiliza.
Swali moja la kichokozi. Ndani mle sherehe ilivyoanza, nimeona ma MC wengine mle ndani. Why imeanza hivi?
Nimefanya vile kwa sababu wale ni bushi, tumefanya kama kuwazuga watu. Lakini mimi nikifika kila kitu kitatulia.
Au tusiponde muda?
Tusiponde muda. Twende tukaone kila kitu kinachoandaliwa.
Twende ndani. Mpenzi mtazamaji wa Mwarabu TV na mpenzi mtazamaji wa Masifa Entertainment, lakini pia na Alobo Vibe TV, tuko pamoja bila mbambamba, tukikusogezea wazee wazima wahusika wa shughuli yetu. Na hapa niko na timu nzima ya Talent Music HQ wakiendelea kufanya ya kwao. Mimi ni 9 na karibu sana, tuwe pamoja. God bless you.